Harakati za Bongo.
Maana tuna Alliance, tuna Africa Lion, tuna Kagera Sugar na timu ya mwisho Singida United.
Singida United.
Kwa hiyo hizi timu nne zipo katika timu nne za chini na hizo nne zipo juu. Kwa hiyo katika ile poti ya kwanza mle tumeweka timu nne ambazo zina matokeo mazuri katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo kule tuna timu nne ile poti ya kwanza, na hii poti ya pili ambayo ina balls za rangi ya kijani, humo tumeweka timu ambazo nne zinazoshika nafasi za chini kutoka kule juu.
Ndio.
Na poti namba tatu tumeweka balls kwa ajili ya X. X ina maana inawakilisha timu ambazo zipo katika poti namba 1. Kwa hiyo poti namba 1 ni X na poti namba 2 ni Y. Kwa hiyo tutakapoenda kuchagua viwanja, poti namba 1 timu ya kule itahesabika kama X na timu ya huku itahesabika kama Y. Kwa hiyo poti namba 3 na namba 4 ni X na Y ambazo zitasaidia kujua nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Ndio.
Na baadaye poti namba 5 itakutumika kwa ajili ya kuchanganya na kupata nani anapata nafasi ya kucheza nyumbani au ugenini. Baadaye poti namba 6 itatumika kwa ajili ya hatua ya nusu finali kuweza kupata kujua nani anacheza na nani katika hatua hiyo.
Yes. Hizo ndo timu nane za robo fainali ama timu nane bora za Azam Sports Federation. Mwanamtwa Kiwelu Dani Kimoko anakoroga koroga kwa ajili ya ni Young Africans, Yanga.
Asante. Yanga Africans, George Lucas, utuonyeshe nani atacheza na Young Africans.
Yanga amefika hatua hii akitoa Tukuyu Stars, lakini pia akaitoa Biashara kwa mikwaju ya penati na akamaliza safari yake kwa kuitoa Namungo goli 1-0, ikampa tiketi ya kufika robo fainali ya Azam Sports Federation. Je, Yanga anakwenda kucheza na nani? George Lucas Gaza anakwenda kutupa jibu. Ni Alliance Football Club kutoka Mwanza. Alliance Football Club kutoka Mwanza ndiyo ambaye atacheza na Yanga kwenye hatua ya robo finali. Je, nani atakuwa nyumbani? Deo Lucas.
Kulia kutoka kwenye X na Y, na kwa kuwakumbusha kwamba ina maana Yanga ni X, Alliance ni Y. Atakayeokotwa ndo atakayekuwa anacheza nyumbani.
Yanga ni X, Alliance ni Y.
Alliance ni Y.
Kwa wale tunaosoma soma hesabu tuoga tunaelewa X na Y. Y.
Alliance kutoka jijini Mwanza watakuwa wenyeji wa Young Africans katika mchezo wa robo finali, na michezo hii itachezwa mwishoni mara baada ya wiki ya FIFA inayoisha tarehe 26. Kwa hiyo kalenda yetu inaonyesha kwamba kuanzia Machi 28 mpaka Machi 31 ndio kipindi cha kuchezwa kwa michezo hii ya hatua ya robo finali.
Kwa lugha nyepesi, raundi ya 28 ya ligi kuu soka Tanzania bara iliyokutanisha Alliance na Yanga inakwenda kurudiwa tena kunako uwanja ule ule wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Kwenye ligi kuu Yanga aliibuka na ushindi. Je, kwenye Azam Sports Federation nini kitatokea? Ni kusubiri na kuona, lakini kwa mara ya mwisho kwenye Azam Sports Federation Yanga alitolewa Mwanza na Mbao. Anarejea tena kwenye Azam Sports Federation, safari hii itakuwaje? Tuendelee.
Mwanamtu, tutafutie mchezo unaofuata, na huo utakuwa ni mchezo namba 111.
111. 111 ni Azam Football Club kutoka Dar es Salaam.
Azam FC. Gaza, tuongoze tuone kwamba Azam anakutana na nani katika hatua hii.
Mkono mwanamtu sijui ukoje, yani amechagua kwanza anayeshika nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu, wa pili anashika nafasi ya pili. Haya bwana George Lucas, tuambie Azam FC anacheza na nani? Na Kagera Sugar, wana Nkulukumbi kutoka Kagera. Na Kagera Sugar wamefika hapo wakiwatoa Mbeya Kwanza, lakini pia wakamtoa Boma na hatimaye kufika hatua ya robo finali.
Na anakwenda kucheza na nani ama mechi inakwenda kucheza wapi? Deo Lucas, tuambie. Azam FC amefika hapo, alimtoa Madini, akamtoa Rhino na akafika robo finali.
Alimtoa Madini, akamtoa Rhino, Pamba FC.
Na Azam FC Y
Azam FC watasafiri kwenda Kaitaba
Kagera Sugar.
kwani Kagera kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo Kagera atakuwa nyumbani kuwakaribisha Azam FC na huo utakuwa ni mchezo namba 112.
Kagera Sugar anafaidika kwa mara ya pili mfululizo akicheza nyumbani. Mechi ya mwisho dhidi ya Boma alicheza pia nyumbani, wakati Azam FC kwa mara ya kwanza kwenye Azam Sports Federation wanatoka nje ya Chamazi. Mechi tatu za mwanzo zote wamecheza Azam Complex.
Twende Mwanamtwa.
Afadhali naye asafiri kidogo eh?
Atoke kidogo.
Na atoke. Sema Kaitaba na Chamazi zinafanana ground.
Wote wanachezea artificial, kwa hiyo wako nyumbani.
Beka na Bakari. Haya. Kinondoni Municipal Council Football Club KMC ndo timu ya tatu.
KMC
Tuangalie anakwenda kucheza na nani. KMC amefika hapo akimtoa Tanzania Prisons kwa mikwaju ya penati, lakini pia akamvua ubingwa Mtibwa Sugar kwa mikwaju pia ya penati, na sasa anakwenda kucheza na nani? Ni KMC dhidi ya African Lyon, Simba wa Afrika. Mechi
Dar es Salaam. KMC anaendelea kucheza jijini Dar es Salaam sawa na Africa Lion ambaye naye raundi tatu zote pia ameendelea kucheza katika.
ni Dar es Salaam. Kuna haja X ni Y au ni chama au ni Uhuru tu hiyo?
Lazima
Okay.
ajulikane nani yuko nyumbani, nani yuko ugenini.
Deo Lucas, tuonyeshe hapo nani atakuwa nyumbani. Wote watakuwa Uhuru, lakini je, nani atakuwa nyumbani siku hiyo? Ni X. KMC atakuwa nyumbani.
KMC atakuwa nyumbani.
Kwa hiyo ni KMC dhidi ya African Lyon. Bahati nzuri ama mbaya ambayo anakutana nayo KMC kwenye michuano hii, anakutana na timu za ligi kuu tu tangu ameanza hadi kufika robo finali. Tumalizie Mwanamtwa.
Na uchobakia
Na hapo nachekesha. Usifanyie hivyo. Ni Vana Paluhengo Lipuli FC kutoka Iringa. Anakwenda kucheza na nani?
leo, subiri amalize Gaza.
Vana Paluhengo amemtoa Dodoma FC goli 3-1, lakini pia alimfunga mtu goli 9 dhidi ya Singida United. Ni Lipuli FC dhidi ya Singida. Nani atakuwa nyumbani?
Nani atakuwa mchezo wa mwisho 2-2
Nani atakuwa ugenini? Mchezo wa mwisho 2-2 kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu. Sasa nani anapata nafasi ya kuwa nyumbani?
Ni X.
Lipuli.
Lipuli FC kwa mara ya pili mfululizo anafaidika na uwanja wake wa Samora. Alicheza mara mwisho na Dodoma FC hapo, na sasa anakwenda kucheza na Singida katika uwanja huo wa Samora. Kifuatacho Baraka
Tuna baada ya kupata michezo hiyo minne ambayo kama inavyoonekana, mchezo namba 111, 112 na 113. Sasa tunakwenda kwa ajili ya hatua ya nusu fainali.
ya nusu fainali.
Lakini kuwakumbusha, tukumbuke kwamba tuna mechi namba 111 ambayo ni Alliance dhidi ya Young Africans, mechi 112 Kagera Sugar dhidi ya Azam, mechi 113 KMC dhidi ya Africa Lion na mechi 114 ni Lipuli dhidi ya Singida United. Kwa hiyo tutakaporejea tutakuja katika hatua ya nusu fainali na hizi timu zitazitambua kulingana na michezo ambayo itachezwa. Ina maana nusu fainali ya kwanza itakuwa aidha 111 dhidi ya 112, 113 au 114. Kwa hiyo mshindi wa mchezo ule ndio atakuwa.
Atacheza hatua ya nusu fainali. Hapo sasa tunakwenda kwa namba. Alliance dhidi ya Yanga ni 111. Kwa hiyo itakayoamuliwa hapo aidha ni namba, sio jina la timu.
Mshindi wa mchezo namba 114. 114 ni Lipuli dhidi ya Singida United.
Singida. Kwa hiyo mshindi Huyo ni X.
Huyo ni X. Na Gaza tutafutie atacheza na nani mshindi wa mchezo huo. 111. Mshindi wa Alliance na Yanga
atacheza na mshindi wa Lipuli na Singida. Mshindi wa Alliance dhidi ya Yanga, mshindi wa mechi hiyo atacheza na mshindi wa Lipuli dhidi ya Singida. Kwa hiyo nusu finali inaweza kawa Alliance dhidi ya Lipuli ama Yanga dhidi ya Singida ama Yanga dhidi ya Lipuli ama Alliance dhidi ya Singida. Hiyo ni nusu finali ya kwanza. Nusu finali ya pili.
Leo Lucas atutafutie nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa nyumbani
Kwa hiyo X ni 114 na 111 ni Y.
Sawa. X.
Kwa hiyo mshindi wa Lipuli na Singida atakuwa nyumbani kumkaribisha mshindi wa mchezo kati ya Alliance au Yanga.
Sawa.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo kwenye nusu finali atakayeingia kati ya Lipuli na Singida atakuwa nyumbani, atacheza na either Yanga ama Alliance.
Na hiyo itakuwa ni nusu finali ya kwanza ambayo itakuwa ni mchezo namba 115, na mshindi wa mchezo namba 115 katika hatua ya finali atakuwa nyumbani. Semi final 1 ya kwanza, mshindi wa mchezo ule katika mchezo wa finali yeye atakuwa ni nyumbani. Nyumbani kwa maana ya matumizi ya uwanja, maana mchezo huu unafanyika uwanjani na timu zote zishatoka. Kwa hiyo uwanja ugenini.
Sawa. Twende tukaangalie nusu finali ya pili. Hii ni Azam Sports Federation Cup robo finali na hatimaye finali.
112 Kagera Sugar
112 Sugar dhidi ya Azam FC.
Mshindi wa mchezo huo
atakwenda kucheza na mshindi wa 113 ambapo ni KMC dhidi ya African Lyon. Maana yake ni kwamba mshindi wa Kagera Sugar ama Azam FC atacheza na mshindi wa KMC dhidi ya African Lyon. Kwa hiyo nusu finali inaweza ikawa Kagera Sugar dhidi ya KMC ama Azam dhidi ya African Lyon ama Azam dhidi ya KMC, Kagera Sugar dhidi ya African Lyon. Mechi itakuwa wapi?
Tuwakumbushe, ya kwanza atakuwa ni X na ya pili ni Y.
Ndio.
Kwa hiyo leo tutafutie tujue nani atakuwa nyumbani kati ya Kagera Sugar vs Azam au KMC dhidi ya African Lyon.
Ni X.
Mshindi wa mchezo kati ya Kagera Sugar na Azam atakuwa nyumbani dhidi ya mshindi wa mchezo kati ya KMC dhidi ya Africa Lyon.
Maanake ni kwamba kama Kagera Sugar atashinda dhidi ya Azam FC basi nusu finali atakuwa nyumbani kwao, na kama Azam FC atashinda basi nusu finali atakuwa ni Azam Complex Chamazi. Na hiyo ndiyo ratiba nzima ya nusu finali.
Harakati za Bongo.